Timu yenu ipo?
Timu yetu ipo.
Sioni mkisajili.
Wote kusajili. Unataka tukwambie ama ila tumesajili.
Ah, si mnatangaza?
Hapo kwanza mmefungiwa eti kweli?
Ah, wapi, sio sisi hapa.
Ah, mjafungiwa. Sisi bwana usajili tunafanya. Tena sio tu tunafanya usajili. Tunafanya usajili wa kiwango cha juu sana. Unajua bilioni 5 ni pesa nyingi sana.
Ah, mbona tuoni? Mbona tuoni?
Swala sio kuona. Sasa hivi kwanza tuko busy na mambo ya taifa. Tukishamaliza huku sasa, kwa sababu hili ni tukio letu sote. Sio kwamba hatufanyi kazi, tunafanya. Mimi nikitoka hapa kufika jioni naingia kwenye mfumo naendelea kufanya kazi. Sawa eh? Lakini
Wewe ndio unasajili timu yenu.
yani kila kitu. Kila kitu. Kwa hiyo hapa mimi sioni, usichukulie poa poa. Uko na mtu mkubwa zaidi.
Mtu mkubwa wa Tabora.
Tabora hii, yani nikwambie, unajua rafiki yangu wewe, mimi nakupenda sana. Sasa ninahitaji msimu ujao nikutoe kwenye majonzi. Usio unalia tu kila siku upande ule mwingine ndio unachukua makombe. Safari hii Tabora ndio tunachukua kombe la ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara. Na ninaamini tutaungana wote kwa pamoja kushangilia ushindi, kushangilia kombe kama tulivyoungana wakati ule tulivyompiga 3-1.
Koi mzungu amchukue huyu. Anafaa kabisa, cheka tu.
Shida ni kwamba mimi ninachozungumza unahisi comment, lakini naongea serious. Yaani ninachozungumza ni serious. Msimu ujao nahitaji uungane na mimi. Tuwe kitu hiki kimoja, sawa eh? Ninapokwenda kuchukua kombe la ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara, nahitaji wewe unisindikize tunapokwenda kuchukua kombe, kwa sababu najua ushaumia sana mara tatu mfululizo. Kwa hiyo safari wale hawachukui, sisi Tabora ndo tunachukua.
Yaani Tabora kuchukua kombe, labda nyuki aache kutengeneza asali, aanze kutengeneza maziwa.
Kwa hiyo kombe anachukua nani?
Simba Sports mnyama taifa kubwa.
Ah, wapi? Wewe.
Eh bwana, ndugu zangu wakawe.